Uhali gani mwanamichezo, na wakati mwingine wa kudunda viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Beki wa zamani wa Manchester United Raphael Varane ameonekana kukaribia kujiunga na klabu mpya baada ya kuripotiwa kuafikiana na klabu ya Serie A ya Como, huku Erik ten Hag sasa akipata wadhifa wake kama meneja akisonga mbele. Mashabiki wengi wa Manchester United wanafurahishwa na uwezekano wa usajili ambao klabu hiyo inaweza kufanya katika dirisha la usajili, huku Ineos wakiwa na mchango mkubwa. Sio siri kuwa moja ya udhaifu mkubwa ambao Mashetani Wekundu walikumbana nao msimu uliopita ni katika safu ya ulinzi, huku majeraha yakiwalemaza safu yao ya nyuma mfululizo katika kipindi chote cha kampeni. Mmoja wa mabeki hawa alikuwa Varane ambaye alipata majeraha kadhaa ikiwa ni pamoja na tatizo la misuli ambalo lilimfanya kukosa michezo kadhaa mwishoni mwa kampeni, huku beki huyo Mfaransa sasa akiwa mchezaji huru baada ya mkataba wake katika klabu hiyo kumalizika. Maswali kuhusu mstakabali wake wa haraka yameulizwa. Kwa mujibu wa Fabrizio Romano, beki Mfaransa Varane yuko karibu kujiunga na klabu ya Serie A ya Como chini ya Cesc Fabregas.
Tetesi za uhamisho.
Arsenal wanavutiwa na beki wakati wa Bologna na Italia Riccardo Calafiori, Gunners wanaotaka kujiimarisha katika maeneo ya ulinzi msimu huu wa joto. Calafiori alionyesha kiwango kizuri kwenye Euro mwaka 2024 licha ya Italia kutolewa katika hatua ya 16 bora. Sevilla wakiwa kwenye mazungumzo na Arsenal juu ya kumsajili Albert Sambi Lokonga, mchezaji wa kimataifa wa Italia Riccardo Calafiori analengwa na Arsenal majira ya kiangazi, huku the Gunners wakipania kujiimarisha katika maeneo ya ulinzi msimu huu wa joto. Arsenal bado haijaamua kumnunua Calafiori, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 akiwa miongoni mwa wachezaji kadhaa ambao upande wa kaskazini wa London wanatazamiwa. Calafiori amebakiza miaka 3 kwenye mkataba wake wa Bologna. Maonyesho mazuri ya mlinzi huyo nchini Ujerumani yaliyofanya washikaji nafasi hiyo kuondoka kwenye mchuano huyo kwa kukatisha tamaa. Calafiori pia alichukua jukumu muhimu katika kusaidia klabu yake Bologna kufuzu kwa ligi ya mabingwa msimu ujao kwa mara ya kwanza, kwani walimaliza watano kwenye Serie A.
Tetesi za uhamisho.
Marc Cucurella amefichua kuwa anazungumza kila siku na Nico Williams kuhusu uwezekano wa winga huyo kujiunga na Chelsea. Williams amekuwa mmoja wa wachezaji bora kwenye Euro mwaka 2024 msimu huu wa joto, akifunga bao moja na kutoa pasi ya mabao, huku pia akikamilisha kupiga chenga 12 na kutengeneza nafasi 10 na kuisaidia Uhispania kufika fainali. Basi haishangazi kwamba Williams anahusishwa na uhamisho mkubwa wa majira ya joto, huku Fabrizio Romano akiripoti kuwa Barcelona wamemfanya kuwa lengo lao la juu. Anayecheza nyuma ya Williams katika beki wa kushoto wa Hispania ni Cucurella wa Chelsea ambaye pia amefurahia kampeni nzuri ya Euro mwaka 2024. Akizungumza na The Athletic kuelekea fainali Jumapili, Cucurella amekiri kuwa amekuwa akitumia muda wake katika kambi ya timu ya taifa kujaribu kumshawishi Williams kujiunga na Chelsea majira ya kiangazi. Bila kufanya kazi nyingi kambini, tumeunda uhusiano mzuri na Nico na mwishowe aina hii ya wachezaji wanahitaji kujisikia vizuri na muhimu. Ninachomwambia Nico kila wakati ni kwamba lazima afanye mambo yake, aumbe chochote kinachoingia akilini mwake na nitakuwa nimefunika mgongo wake au nitafanya chochote anachohitaji mimi, Cucurella alisema.